Eti mwambo wa Lusaka naye ana dadi.
Babake mzazi huyo.
Ye mwenyewe anasalimiwa shikamoo babu, alafu yeye babu ana dadi yake.
Mwenye babu naye ana dadi.
Haya, hongera ndugu yangu kwa kuwa na dadi.
Kwani wewe kipi kinakupa mashaka pale?
Mimi kinachonipa mashaka ni namna ambavyo viongozi wa madunduka wanavyowachukulia wanachama wao, na mimi ninavyoiangalia ile timu, kadri ninavyoona siku zinavyozidi kwenda, naona mashabiki wa Simba ni kama watu wa milembe. Yaani naona kabisa hawa sio wazima, ni watu wa milembe. Mtu mwenye uzima wake hawezi akadanganywa kama mtoto anayeambiwa bwana chukua pipi acha kulia mama anakuja. Yaani msibani mama ashaondoka duniani, anaambiwa mtoto chukua pipi ulambe, mama anakuja. Kumbe watu wanavyoenda kaburini ndo wanaenda kuzika. Simba tayari imeshafariki, Simba ishajifia, Simba imeshapoteza dira kwenye soka la Afrika. Kitendo cha kuanza kusajili makapi ya Yanga tena yaliyochoka ni kwamba tayari maono yao ya mpira wa Afrika yameishia hapo. Just imagine kwa klabu ilivyo, unaenda kumsajili mtu kama Niki Kibabage. Niki Kibabage, yani matatizo yake, effect zake sisi tunaziona na tunazijua.
Fullback ya boli.
Yani matatizo ya mpaka tunamwacha Kibabage, tunajua kwamba yule sehemu fulani anapwaya na sehemu fulani yuko kwenye ubora wake. Lakini kesho na kesho kutwa hizi dabi za Kariakoo linaweza likatokea pale kapiga pasi kidogo ukasikia kapigiwa simu na injinia, lakini leo hawawezi kuyasema. Sio, umenielewa? Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka alikuwa Singida Black Stars pale mpaka jana anakula lungu moja yuko uwanjani.
Ndio. Ndio.
Kwa kiwango kipi kilichowashawishi ambacho kakionyesha Singida wao kumrudisha pale? Kwa lipi yani alilolifanya Singida Black Stars mwamba wa Lusaka mpaka wamrudishe Chama Simba?
Pengine jezi ya Simba ni nzito, pengine wanaamini akiwa pale makubwa yatafanyika.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, huo ni uongo. Labda kama wamemrudisha Chama kwa mahaba yao ya miaka 8 iliyopita, kwa sababu ukipiga mahesabu ya haraka haraka, hii miaka 4 ya Yanga ya mafanikio iondoe, rudia ile miaka 4 ya Simba.
Ya mafanikio.
Kwa hiyo jumlisha ya Simba 4 na Yanga 4, 8. Chama kaja hapa Tanzania lini? Ujumlishe ugawe upate miaka yake vizuri, ili amuite babake dadi vizuri kwenye YouTube huko. Yani tujumlishe tu wenyewe kwa wenyewe hapa tupigiane mahesabu.
Goli.
Kama wewe umemuona Chama wa miaka 8 iliyopita ndo kukaa moyoni, ndo arudi aje aisaidie Simba ya sasa hivi, ya sasa hivi. Sisi tuko ni mashahidi tu. Uzuri wake Yanga tuna roho mbaya na tunatoa tahadhari kwa viongozi wetu tena kwa mara nyingine. Utani wa jadi upo, lakini hakuna kuoneana huruma. Tukikutana nao ni kupeleka moto, kufunga kadiri magoli yanavyohitajika kuingia.
Kwa Simba hii kaka.
Yaani huruma na ujamaa hakuna.
Winga Morris.
Hiyo na hapa. Kwanza kile kitimu chao chote kile.
Ndio.
Yaani unaona wenyewe hata wakicheza wa kidogo wanamuonea afueni uwanjani ni huyo mtoto huyo Morris Abraham.
Huyo Morris Abraham.
Lakini hao watu wazima wote kamkumbe kamkumbe, yani butua butua. Hivi nani anakustua? Kibisawala nyewe mjamuona pale juzi na Mtibwa Sugar?
Kashuka winga mpya.
Yupi huyo Gue?
Wewe kipande cha mtu.
Niko nimekaa pale, hakuna Msenegali anayekubali taifa lake linachukua kombe AFCON. Yeye yuko Meja Isamuyo anaangalia sare na Mtibwa.
Ndio.
Yaani Msenegali kabisa. Taifa lake linachukua kombe, ameacha kwenda kusherehekea huko, yuko na Mtibwa Sugar pale anashangaa shangaa tu. Mimi niko hapa na tunashuhudia. Na sisi tutakuwa mashahidi wa kwanza kuwauliza, mlishangilia juzi viongozi wenu walivyo, maana leo wamezibwa mdomo na macho kwa kuletewa Chama, lakini havina siku.
Chama.
Leo tarehe 21, tarehe 24 Simba uko uwanjani, maana tuna siku tatu tu za kuona tena kilio kingine cha Simba wakilalamika kwamba kwa nini viongozi wamemrudisha Chama, hawezi kukimbia, hawezi kukaba, pasi zake hazifiki. Yaani tutaona malalamiko mengi.
Na watu wanasema eti Yanga Afrika ndio mmeumia zaidi usajili wa Chama.
Sasa hatuwezi kuumia Sheikh.
Yaani imewauma kuliko ya Kibabage.
Hivi Yanga ushushe Allan Okello.
Ehe.
Manake mtoto kaja kutusaulisha Stephane Aziz Ki Magician. Tulikuwa wana Yanga wote tunawaza hapa, Aziz Ki nani atakuja acheze kama Azizi? Amekuja straight ule Celestine Ecua. Watu wote tukawa tunasubiri Ecua anaweza akawa kama Azizi. Kaja Dumbia, tukawa tunasubiri tumuone AI acheze kama Azizi, bado.
AI.
Lakini mechi day one tu Allan Okello master, fundi wa mpira. Kila mwana Yanga anasema yes, zile pasi penetration, ile miguso ya pasi nyepesi nyepesi, yote iko miguuni kwa Allan Okello. Ana miaka mingapi? 16.
Nasema eti ndo na mashujaa.
Hasa kwenye miaka
Ndo na mashujaa.
mtamuona na National Ahli, kwani si tunapata tabu? Si kwa timu letu sasa hivi. Mwangalie ule Msukuma Damaro pale katikati.
Ndio.
Anatukumbusha sisi Asumani Idi Chuji.
Chuji.
Anatukumbusha Mbuyu Twite sisi. Mohamed Damaro katikati ya dimba. Yaani kila ukiangalia Yanga sasa hivi unaliona kombe la Champions League lile linakuja.
Champions League.
Kila kwenye lile kundi. Sawa. Tuna alama 4. Kwenye hizi mechi zetu mbili na Al Ahly 7 lazima tuvukishe.
Kwa nani sasa?
Kaa nazo sisi tuna mechi nje ndani na Mwarabu Al Ahly.
Ndio. Ndio.
Kwake atajuta na kwetu tutamaliza.
Kwake atajuta?
Na kwetu tutamaliza.
Ahali.
National Al Ahly. Kaa nayo lisiti yangu, sijawahi kutema maneno bure. Kwa busta la Yanga liloondoka hapa, busta la Pididi, tutawaonyesha burudani ya soka kutoka kwenye miguu ya wachezaji wa Yanga.
Vipi kwa upande wa mtani wako Busta aliondoka nalo hapa?
Mtume Rasuli Muhammad,
Ana matumaini ya kufuzu kwenye hii stage?
kitu pekee ambacho tunapaswa kuombea dua wenzetu waende salama warudi salama.
Basi.
Lakini kwenye matokeo nje ndani wanapoteana. Hawana timu. Wewe una timu, yani timu imshinde Mtibwa iende kamkomali Express de Tunis.
Walikuwa wanatunza energy labda.
Unasema
Energy.
kwa energy ipi? Mimi niwaambie, sisi tunacheza na National Ahly.
Ndio.
Tutaonyesha maajabu ya soka la mpira ambalo Yanga analo. Kwa sababu hauwezi ukawa na beki tatu za Afcon, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, katika ubora wao, katika quality walionayo, wakae watatu pale kule Uarabuni, alafu tumchukue Zimbwe Shabalala wingback ya Afcon ikae kule, alafu tumrudishe Yao Kouassi Attohoula akae wingback ya kule, hata kama hayuko fiti tukasema tumchezeshe Izra tu. Mohamed Damaro akikaa na Duke Abuya juu yao, si kule juu tunamwacha Pacome na kina Dube wamalize shughuli, wale kina Depu kule tunawaambia nyinyi shughuli yenu huko. Hawa wanatosha kuzima hapa ngoma, Al Ahly asikatize mitaa yetu. Lakini hapo tunakuwa tumecheza wewe, ukija nyumbani tutakushambulia utajuta, tutakushambulia utajuta.
Full mukoko.
Hiyo ndo Yanga Afrika ya kisasa. Niendeleeni kusajili hao wazee wenu, wazee ambao sisi kwetu huku ni viongozi wa matawi, nyinyi kwenu ni wachezaji. Yaani chama ukimleta Yanga sasa hivi inabidi awe kiongozi wa tawi.
Kiongozi wa tawi Godi.
Umri wa kuwa kiongozi wa tawi yule alete wanachama Yanga.
Mlimsajili lakini hata nyinyi. Alipita Yanga Afrika huyo mchezaji.
Awa, sisi tulimchukua kwa sababu sasa ndo nakupa jeuri yao, walisema sisi hatuna uwezo wa kumsajili Chama, ndio maana tukamchukua akawa anakuja hapa anakaa benchi.
Sababu gani Godi? Ehe. Kwa hiyo sio kwamba kwa ajili mlivutiwa na mchezaji.
Hatukuwa na muda naye sisi wa kumtumia kama mchezaji. Sisi Chama tulimchukua ili mradi kwa sababu jeuri yao kuwafundisha kwamba tuna uwezo wa kumchukua mtu yoyote kwenye timu yenu.
Mkude.
Ndio hiyo, tunao uwezo wa kumchukua mtu yoyote kwenye Shabalala ule pale, oh mnapiga waseme na mwingine ambaye sisi hatuwezi kumchukua tumchukue. Tunao uwezo wa kumchukua mtu yoyote kwenye timu yao akaja hapa tukamfundisha kukaa benchi.
Kwa hiyo Yanga inasajili kwa ajili ya kumkomoa Simba.
Sasa sisi tukitaka kwa ajili ya kucheza kwenye timu yetu tunasajili huko Aziz Ki, Allan Okello, tuenda kuchukua Mohamed Damaro.
Ehe. Kelo.
Tukitaka watu wetu wa kutumikia Yanga tunaenda huko.
Ehe. Ila mkitaka kumkomoa
Tukija pale tunakuja kukomesha. Tunachukua mtu tunakukomeshea, Na bado tumeambiwa kwamba kuna jambo la kumkomesha mtu. Tutakuja lazima tukomeshe.
Mjumba unabomoka. Hamjamaliza.
Lakini tukitaka watu wetu wa maana tunaenda kwenu tunamchukua Diarra tunamleta hapa. Golikipa wa maana. Lakini wewe ukitaka golikipa la mapema tu wewe Masalanga, si unaona kabisa kaja kuzima ngoma ya nyonga mwenzie.
Mnachukua Masalanga mnamleta. Buffon huyo.
Yule golikipa yule. Nitajie golikipa wa Tanzania mzawa aliyewahi kudaka 16 bora ya CAF.
Kipa wa AFCON. Bado.
Bado vipi? Huyu vipi huyu jamani?
Hayupo.
Masalanga kadaka 16 bora ya CAF Confederation nani AFCON. Kuna mzawa mwingine
Lakini haiondoi jina la Tanzania One kubaki kwa Manula.
nani? Manula kawahi kudaka AFCON 16 bora.
Kutokana na yale ambayo ameyafanya, haiondoi ubora wa Manula kwamba yeye ndo Tanzania One.
Taifa Stars kawahi kuivusha wapi? Taifa Stars kaivusha wapi? Manula Tanzania wani sawa, jina nalo.
Lakini amfikie Masalanga.
Lakini Masalanga kaandika rekodi ya kuwa goalkeeper aliyedaka 16 bora ya AFCON kihistoria kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Sawa sawa.
Yuko Yanga Afrika hapa anadaka golini.
Basi Godi, acha inyeshe tuone panapovuja.
Panapovuja ni kwa makolo tu. Na sasa hivi ana jina jipya. Ute mama ute. Ute. Kwa hiyo sasa hivi washalainishwa, yani kila mtu anakanyaga.
Kila mtu
Bebi wetu sasa hivi ni Ute FC. Kila mtu anakanyaga Ute Baraka, unaujua wimbo?
anaonja.
Ute mama ute. Ute mama ute. Ute mpo.
Ute, hebu rudia tena.
Ute mama ute.
Ute!
Ute mama ute.
Ute!
Yaani mnamchukua Chama nyie kweli ute. Yaani nyie ni ute wa kupelekewa moto hawa.
Bye. Baraka.
Chama. Chama si mzee mpili kabisa yule.
Kuna taarabu moja jana mimi nilikuwa naiimba, sawa? Badala tu ya kusikia baadhi ya vitu vilivyoendelea usiku wa jana, nikaamua kuimba hiyo taarabu.
Ipi
Nakwambia, anasema jamani, taarabu ile watu washaniloga hapa.
Sema, sema, imba. Toa hata kionjo.
Ile taarabu rafiki yangu mimi nilipotea na nimeimba mimi jana.
Kaimba nani? Mtaalamu Jadu yupo hapa. Kaimba nani?
Haki ya Mungu ya binadamu wabaya.
Msanii nani?
Mimi nawajua basi wasanii wa taarabu, ila hiyo taarabu wa zamani bwana.
Msanii nani? Basi tupe kionjo.
Sio Kisugu huyo.
Yaani kama vile
Taarabu hajaimba Kisugu.
haki ya Mungu bwana, basi sikiliza, ina noma. Taarabu nimeisahau lakini nakumbuka ninachokimaanisha, si umeelewa? Kwamba bwana sisi tunachokimaanisha sisi tumeshamtumia, sawa sasa wao kama wameona kurudia matapishi
Msikilize Matanga.
Sikiliza Aljawadu.
bila wageni. Jamani, alafu wewe jani wewe. Jani wewe. Bwana unajua nguvu hizi zote kwa sababu ya kushiba pilau. Pilau la ithibati.
Bwana Chama
Pilau la ithibati.
La wanachama.
Yaani hapa watu wamekuja kula pilau la ithibati na wamepewa vyeti vya ithibati na pilau la ithibati au buffet ya ithibati.
Kwani wengine hawalagi bwana Baraka?
Watu wanakunywa kahawa bana, watu wanapewa kahawa.
Kulaga biriani.
mpaka leo hawana kadi.
Kahawa.
Mpaka leo hawana kadi.
Kahawa na kuzimiwa taa. Mimi si ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia hivyo Betha. Nisikilize bwana. Kwanza ujue sisi tuna mechi tarehe Ijumaa na Halali.
Ijumaa 23.
Sijui umeelewa?
23 hiyo.
Tarehe 23 hiyo. Sijui umeelewa? Sasa hiyo sisi macho yetu, akili yetu yote inawaza kuelekea mechi hiyo. Kwa sababu kama mlivyoona Senegal alichokifanya kwa Waarabu, Yanga Afrika tuna mpango wa kufanya jambo kwa ajili ya Waarabu. Sijui umeelewa? Sisi shida yetu ni kuhakikisha tunatengeneza utawala kweli katika hii Afrika. Yaani kama walichokifanya miaka ya nyuma TP Mazembe, basi Yanga Afrika hii ya kufanya makubwa. Hebu ashumu nimemaliza mzunguko wa kwanza na kikosi bora. Sijui umeelewa? Lakini naingia katika dirisha dogo naenda kusajili wachezaji bora wenye quality hali ya juu barani Afrika. Namzungumzia Depu, namzungumzia Okelo. Sijui unanielewa? Kwa maana yake sasa hivi tunaunga kitu kinaitwa PDD. Unajua PDD wewe?
Ile ni PDD.
PDD, unajua PDD je? Sasa Yanga wana safu yao washambuliaji inaitwa PDD.
PDD.
Sema sisi hatutumii mafuta, sisi tunatumia ball.
Bo.
Ball ndo tunatumia sisi. Bwana, leo nimemsikia ndugu yangu mmoja, kaka yangu mtu wa mpira yule Tundaman. Anakuambia bwana sisi hatuna viongozi wa bolu. Nikaelewa kumbe hawa shida yao hawa wana viongozi wa bolu, alafu sisi tuna viongozi wa boli. Si unanielewa? Hiyo ndo tofauti iliyokuwepo. Kwa mimi niwaambie tu ndugu zanguni, hii Yanga Afrika wao wasajili warudie, maana wanachokifanya wao, mchezaji miaka kama 6 kama sio 8 nyuma ndo alikuwa anawasaidia. Sasa hivi akarudi eti umtegemee tena. Bwana, ya mambo ya Young Africans huwezi kuyakuta abadani, miaka 17,000 ipite huwezi kuyakuta.
Nasikia Saidon Tibanzo.
Nasikia kuna Saido za ndani, Saido, nasikia Boko, Erasto Nyoni, Onyango, wale wote wanarudishwa kwa sababu ile timu sasa hivi maji yamekuwa ya shingo.
Saido. Onyango akuja kuzima. Wanataka waandamizi.
Kwa wanahitaji waandamizi. Kwa hapa nahisi waandamizi wote wa mpira hapa Tanzania wakae, wawashe simu, wakae mkao wa kula.
Wawashe simu.
Wote mnawajua nyinyi, kina Mkenge, kina nani, wakatafutwa wale mdao wote.
Mlishongasa, washa simu.
Kina Mlishongasa wawashe simu.
Wana wanakuulizia.
Sasa sisi tushatoka huko. Miaka mingi sana tumetoka.
Shamaliza.
Sisi sasa hivi tuko tuna focus na kuhakikisha kwamba hivi bwana yule Okello, lakini umemuona?
Ni zamu ya kina Okello kuandika historia. Hatari.
Yule Okello umemuona vizuri lakini mtoto mmoja hivi yani ana kama Lamine Yamal fulani hivi.
Hatari. Lamine Yamal.
Unamuona?
Lamine Yamal, yule Lamine.
Ana kama Lamine Yamal fulani. Sasa huku kuna Lamine Yamal Okello, huku kuna Pacome. Katikati kuna Depu, chini kuna nani Mudathiri haya.
Max Nzengeli hapa.
Kuna Max Nzengeli, kuna Damalo. Duke Abuya anaomba sabu. Pembeni kuna Shabalala. Sawa? Boka anaomba sabu. Huku kuna Kibwana Shomari, Mwenda na Yao Kouassi wanaomba sabu. Katikati kuna Baka, kuna Jobu, kuna Mwamnyeto, Yasinki anaomba. Golini kuna Diarra, alafu kuna Masalanga.
Bado Msheli anaomba.
Bwana mzee wa dua nyingi. Bwana mimi nawaambia ukweli jamani, kwa Yanga hii, kwa Yanga hii, kwa Yanga hii. Mama yangu nawaambia, Dar es Salaam tafuteni sehemu nyingine za kuishi. Dar es Salaam sio mahala rafiki kwenu. Kwa Yanga ambayo inatengenezwa sasa hivi, Yanga ambayo watu wameamua kuitengeneza, Dar es Salaam sio sehemu rafiki kwenu, kwa sababu kila utakapopita utamuona Godi Yanga anakucheka, Kevo anakucheka, sijui Tina anakucheka, baba Yanga, huku umeona Baraka bana. Bana, sina ya kuongea bana, Yanga jamani. Ah.
Ute mama ute.
Ute! Ni vile mimi napenda bana. Yule msega wenye ute.